Ukiapa kiapo cha yamini, wallahi wabillahi watallahi, si swali tena katika msikiti huu. Wanachuoni nakwambia kiapo chako hichi lazima ukifute, kwa sababu kuswali hii nyumba ya Mungu unamkomoa, unajikomoa mwenyewe. Wallahi billahi watallahi, siongei tena na Rajabu. Wanachuoni nakwambia jambo uliloliapia yamini jambo la haramu, kwa sababu Muislamu unapaswa na Muislamu wenzio mpendane, msalimiane, mkikutana salamu, kusalimiana ni muhimu. Mtume asema peaneni salamu, mpendane. Unatakiwa ifute, sikanyage nyumba ya fulani na kiapo cha yamini na hapa. Sasa aliyeshindwa kutekeleza nadhiri yake na anayeapa kiapo cha yamini, hao wote wanatakiwa kafara yao inakuwa ni moja. Mosi, kulisha maskini 10 au kuvisha. Kuvisha mnajua? Bilal unajua kuvisha? Shopping. Mwenye angalia kati ya msoso watu 10 au kuwapiga na kanzu 10 10, kila mtu kanzu moja moja, kwako chepesi kipi? Tatu, yote imekushinda, acha huru mtumwa. Ile si ndio kubwa zaidi, unampatia Temeke hii kuna mtumwa. Mwisho kabisa vyote vimekushinda, ufunge siku 3 mfululizo. Yeyote aliapa kiapo chochote cha yamini, yamini yake inafutika kwa kufanya mambo hayo, na aendelee kuswali katika msikiti alioapa haswali, aende kwenye nyumba ya jirani, sikanyage kizingiti, nikikanyaga nife kafiri, nikikanyaga hivi sijui ni mzini mama yangu, maneno ya kipuzi puzi Waislamu anatamka.